Sema serikali imetakiwa kuacha kutoa ahadi ambazo haziko katika bajeti ya mipango ya serikali ya maendeleo, badala yake kutoa kitu chenye uhakika ili kurejesha imani kwa wananchi waliowachagua. Hayo yamebainishwa na mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM, Dr. George Kahangwa, wakati akitoa mtazamo wake wa nini kifanyike ili kuweza kuhakikisha maendeleo yanakuwepo hapa nchini. Mwanahabari wetu Hasna Ali na taarifa zaidi.
Ukweli ni kwamba Rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli amekuwa akilalamikiwa na wanasiasa wenzake juu ya kile anachokifanya na chini ya serikali yake jeshi la polisi linachokifanya kwa kukataza kwa mfano mikutano ya kisiasa na kuipiga marufuku kwa kuvamia watu waliokuwa na mikutano yao ndani ya kumbi fulani, wakaambiwa mwezi kufanya kitu cha namna hii. Kwa hiyo hiyo ni ishara kwamba kuna kuzibwa kwa midomo ya vyama vya siasa visifanye siasa. Sasa ukiongeza na hata yeye kauli yake ya kwamba labda mambo ya mafuriko yaje yafanyike 2020 hapa tuendelee na siasa kawaida, hili si jambo linaloleta afya njema, kwa sababu vyama vya siasa ni kama vile mfanyabiashara ukimwambia sasa tangia leo usifanye matangazo ya biashara. Vyama vya siasa, hata CCM yenyewe inahitaji kwenda kwa watu kuzungumza nao kwanza, wale wanachama ambao chama kinao, kuendelea kuwaweka pamoja kwamba tupo jamani, tupo jamani, msitoke na mitazamo yetu kwa sasa hivi ni namna hii, na kuendelea kutafuta wanachama wengine. Sasa wanachama wengine si rahisi katika namna tulivyo kwenda kumfata mtu mmoja mmoja, labda nyumbani kwake, chumbani kwake, tafadhali naomba ujiunge na chama changu. Watu hujiunga katika mikutano ya hadhara. Ni katika mikutano ya hadhara ambapo ujumbe unawafikia walio wengi kwa wakati mmoja na pengine kwa gharama ambayo vyama vinaweza. Sasa unaposema visifanye hivyo, kwanza unafunga huo uhuru na haki ya hivi vyama, na nadhani kwa jinsi vilivyosajiliwa, vilisajiliwa vipate hiyo haki ya kuweza kufanya siasa, na kufanya siasa ni pamoja na mikutano ya hadhara. Pili, unavinyima fursa ya kupeleka ujumbe kwa Watanzania wengi kwa wakati mmoja. Tatu, hata wewe ambaye uko katika madaraka unakosa fursa ya kupata upande wa pili wanasema nini. Unaweza ukawasikiliza katika mikutano yao ya hadhara na ukaweza kusema hiki kitu wanachosema kina mantiki, labda kina mapungufu fulani, lakini kina mantiki, au hiki hapa wanachosema ni upuuzi, ukaupuuza. Kwa hiyo kuziba watu midomo, unajua binadamu sio kama labda mnyama mwingine ambaye uwezo wake wa kufikiri ni mdogo. Huwezi ukamfungia kama mbuzi. Unamziba mdomo kwa njia hii, atatafuta mahali fulani ambapo atapenyeza. Na huenda kama matukio mengine mabaya tunayoyaona, tunayaona kwa sababu watu wamejaribu kuminya hivi vitu. Saikolojia ya kawaida ya mwanadamu, unapompa uhuru akaeleza, kwa mfano labda mtu ana machungu yake, ukamwambia hebu nieleze machungu yako, hata usipomsaidia katika machungu yale, lakini kitendo cha kwamba ameyatoa, saikolojia ya kawaida ameyatoa, kimempa nafuu ya mazito aliyokuwa nayo moyoni. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba serikali yetu inaweza ikafikiria upya juu ya huu utaratibu uliouweka. Wawaache watu wazungumze, na katika kuzungumza sioni baya ambalo linaweza ikatokea. Na kama taratibu zetu zilivyo, jeshi la polisi tu liwajibike kufika katika hiyo mikutano na kuwaweka watu vizuri, wawe salama. Endapo mtu atakuwa anasema kitu ambacho ni cha ukiukaji wa sheria, huyo ndiye tushughulikie naye. Lakini anayezungumza na wananchi, kuhamasisha washiriki shughuli za uchumi, kuhamasisha washiriki siasa, kuhamasisha washiriki maamuzi yanayoendelea katika taifa lao, kuhamasisha na kuwapa elimu, kwa sababu tunapozungumza hata elimu ya uraia upitia ndani ya hivyo vyama. Ukisoma jinsi vyama vya siasa vinavyofanya kazi, ni pamoja na kutoa, hivi ni vyombo vya kutoa elimu ya uraia, hivi ni vyombo vya kutuandalia viongozi wa jamii. Sasa unapokuwa umevifungia njia zake za kufanya kazi, maana yake umefungia elimu ya uraia isitoke, maana yake ni umefungia wasitutayarishie viongozi. Hawa watu wana wabunge katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hawa watu wana madiwani katika mabaraza ya madiwani nchi nzima. Sasa wanawapataje hawa, wanawatayarishaje hawa kama umewafungia njia zao za kufanya kazi? Kufanya kazi tu ndani ya ofisi za vyama hivyo hakutoshi. Kwa hiyo mimi nashauri tu kwamba hiyo milango ya mikutano ya hadhara ifunguliwe, kwa sababu hata chama tawala chenyewe kinahitaji hizo fursa.
Nikiripotia habari uchambuzi, mimi ni Hasna Ali.